Nipende kuchukua nafasi hii kusema Happy New Year kwako Bishop Willy K. Akyoo pamoja na mama yetu mpendwa Pastor Christina Sumaye. Mungu awabariki sana kwa malezi yenu, Mungu awabariki sana kwa ushauri wenu. Mmefanyika kuwa baraka sana ndani ya huduma yangu, mmefanyika kuwa baraka sana ndani ya watumishi wote wa Bethel, mmefanyika kuwa baraka sana kwa malezi yenu, mmekuwa neema zaidi kwetu, mmekuwa watu wa faida sana sana sana. Niseme tu heri ya mwaka mpya kwako Bishop pamoja na Pastor Christina Sumaye. Mungu hatawaacha, Mungu atawabariki kwa mioyo yenu ya upendo kabisa kabisa. Lakini pili, niseme Happy New Year kwa katibu wetu mkuu Apostle William Tui, lakini pia kwa msaidizi wake kule Geita. Nichukue nafasi hiyo kusema Happy New Year kwa watumishi wote wa Bethel kwenye vituo vyao vya kazi. Ninaamini 2025 kwa mwongozo mapana kabisa na miongozo na malezi mapana kabisa ambayo Bishop anatupa, tunaamini kabisa kila mtumishi katika kitengo chake, kila mtumishi katika eneo lake la kazi atawekeza nguvu kubwa sana ili kumzalia Yesu Kristo matunda mema katika huduma na wito ambao Kristo amekuitia. Ninaamini kabisa katika eneo lako la kazi utasimama kikamilifu kabisa mwaka 2025, kwa sababu tunaamini kabisa kwa wale ambao walikuwepo kikao cha mwisho, Bishop alitangaza kabisa kwamba 2025 ni mwaka wa mambo makubwa. Mimi kama mimi ninatembea na lile neno la Bishop kwamba 2025 ni mambo makubwa. Kama ni mwaka wa mambo makubwa, maana yake nina deni kubwa. Nini cha kufanya mimi kama mimi ndani ya kanisa? Nini ambacho naweza nikamzalia Yesu Kristo matunda gani? Na nini ambacho pamoja na watu wangu tunaweza tukafanya kwa ajili ya Bishop? Nina deni kubwa juu ya hilo neno, siwezi nikalipokea hilo neno hivi hivi. Kwa hiyo ninajiuliza mimi pamoja na watu wangu, kama ni mwaka wa mambo makubwa kama Bishop alivyosema, ni lazima tuwe na jambo la kufanya kwa ajili ya Bishop ili lile neno lipate kutimia. Wherever you watching me, if you are a servant of God in the Bethel family, do something kwa ajili ya Bishop. Mungu akubariki sana Prophet Emmanuel, ninakupenda, niko pamoja na wewe. Naifurahia familia ya Bethel, na wafurahia watumishi wa Bethel. Mungu awabariki sana, mimi ninawapenda. Amen. Barikiwe sana. Hallelujah.